Usinichukie. That is the way the things are. That is the truth. Wewe ni mtumwa wa bosi wako, kwa sababu baada ya kufanya kazi unapokea kitu, kuna kulipwa. Ni yupi mwana ameshawahi kufanya kazi nyumbani kwao akalipwa? Chukua mkono juu kama ushafanya kazi kwenu ukalipwa. Bwana asifiwe. Mwana hufanya kazi kwa faida ya familia, lakini mtumwa hufanya kwa sababu ya malipo. Mfanyi kazi anafanya kazi kwa sababu ya malipo. Kama sio malipo hawezi akakaa pale. Yeye alitoka kwao kwa sababu ya pesa. Sasa amefanya kazi alafu umwambie kwamba hakuna pesa, mtaonana, mtasemezana, maana mtaonana vizuri kwa sababu yeye alitoka bara, alitoka Kisumu aje Mombasa kufanya kazi. Mwisho wa mwezi umefika, unamwambia goje. Utamwambia alikuja kufanya nini? Yeye hakuja kuwa mwana wako, na hawezi kubali kuitanishwa na damu yako. Hawezi kubali. Yeye ana damu yake. Sasa yeye amekuja kufanya kazi. Sasa hivyo ndivyo ilivyo. Kuna mwana na mtumwa. Sasa mtumwa kila wakati ako pale ni kwa sababu ya faida yake mwenyewe. Mwambie mwenzako tumeanza kuingia. Haleluya. Tumeanza kuingia sasa. Sijui sasa hapo wewe unajisikiaje? Kuna mwana huku na hapa kuna mtumwa na hapa kuna baba. Sasa kila mmoja anza kuchukua laini yako sasa. Anza kuchukua laini yako. Anza kujijua, anza kujiweka kwa laini yako. Ujipime, usikie kama wewe ni baba, ujisikie kama wewe ni mwana, usikie kama wewe ni mtumwa. Sasa katika kila hali tutanena juu ya hao watumwa na hao wana. Bwana asifiwe. Maana hii ni familia ya kiungu. Na katika familia yote, katika familia nyingi utakuta ya kwamba kando na wao wenyewe huwa mara nyingi wanatafuta mtu wa kuwasaidia. Maana kazi ni nyingi. Baba anataka aende kazini, mama anataka aende kazini, na ni lazima watoto wabaki na mtu. Sasa huwa wanachukua mtu mwingine wakuja kusaidiana na wao, lakini si wa familia yao. Huyu ako hapo alipo mshahara. Bwana asifiwe. Lakini watoto wao hata akiambia wale watoto osha vyombo, kama kangu jana nilikaambia niko na tutoto tudogo hata kama wengine ni wakubwa, nikaambia kanioshee vyombo, kakaniuliza mama, basi nikiosha utanipa 10 bob nikanunue sijui nini. Akanunue viazi. Nikamwambia wewe unalipisha mama yako kumsaidia. Ni makosa kumlipisha mama yako kukusaidia, maana mimi unanisaidia ili na mimi nikufanyie kazi nyingine, nipate pesa za kukununulia vazi, kiatu na nikulipie shule. Sasa ukinilipisha na mimi zile nakutolea ni nyingi, itakuwaje? Wewe utaweza kunilipa hizo nakutolea? Haya basi, na hiyo ya shule yote. Haya basi, sawa sawa tu nitakusaidia. Lakini angelikuwa mtumwa, hatungeachana hivi. Ingekuwa kivumbi. Ningeletewa mpaka wazee, ningeletewa mpaka mama yake. Ameniita kwake akaniambia nioshe vyombo na hajanilipa, ungekuwa shida. Lakini angalia mtoto wako unapoketi chini na yeye anakuelewa na anaachilia na anasema ni sawa, kwa sababu ni mwana katika nyumba. Anaelewa kabisa kuna gharama hata yeye hulipiwa, kuna gharama ambayo yeye hubebewa. Haleluya! Mwana anaelewa na anasikia uzito wa baba, anasikia uzito wa wazazi, anasikia gharama ya wazazi kwa sababu ni mwana. Woo! Bwana asifiwe. My God, my God. Now write this. Difference between sons and hirelings.
Difference between sons and hirelings. Number one, sons build the house while servants simply serve in the house. Sons build the house while servants simply serve in the house. Wana hujenga nyumba, lakini watumwa kwa urahisi hutumika mahali pale. Wana hujenga nyumba. Wakati familia inapokuja pamoja iweze kuleta jambo ikajenge nyumba ama ikainue familia, mfanyi kazi huwa hana shughuli. Haleluya! Mfanyi kazi huwa hana shughuli. Mnapoitana mnakusanyika pale mezani na mnasema hapa kuna pesa fulani na fulani zinahitajika ili huu ukuta tuweze kuinua, nyumba yetu iache kunyesha, tuache kunyeshewa wakati tumelala. Yule mtumwa huwa ako zake huko, hata huwa hajali. Kwa sababu gani? Ianguke isianguke, ako na kwao. Bwana asifiwe. Yeye huwa hashughuliki. Wale wanafanya kazi wanaambiwa we utaleta 1000, we utaleta 2000, we utaleta 500, lakini yeye mtumwa haitwi. Kwa sababu gani? Hata hajali, hata hataki kushughulika. Kwa sababu gani? Mwisho wa mwezi kwanza amepanga kwenda kutembelea watu wake. Kama leo wanaambiwa, kama leo, Bwana asifiwe, mtumwa hana shughuli. Ibomoke, iharibike, kwangu nitakuta baba yangu ametengeneza, kwangu nitakuta watu wetu wametengeneza. Kwa hivyo nyinyi mpambane na yenu, mimi na mimi nikute yetu imetengenezwa. Yeye hana shughuli. Mpendwa, katika familia hii ya Mungu kuna wana wanaweza kukaa kama watumwa wakati familia ya kanisa inaposhughulika kujenga, nao hawana shughuli, kwa sababu wanajua nini? Wajenge, itengenezwe, isitengenezwe. Hata hapo neiba yangu kuna kanisa liko karibu. Hata mchungaji wa hiyo kanisa juzi alikuwa ananikaribisha. Hey, hata mimi nina marafiki sana. Wadada wa hilo kanisa ni marafiki zangu sana. Hata tuko marafiki kuliko vile tuko na marafiki wa ile kanisa yetu ya pale Happy Church. Hata wananipenda zaidi. Na kwa hivyo mkijenga, yeye hajali. Mkigharimika hajali. Kwa sababu anajua kesho atapitia na hapo, atapiga vichochoro, ataenda na hapo. Mwambie mpende Pastor Margaret, mwambie mwenzako mpende tu. Mwambie hana shida na wewe. Anakufundisha kuwa mwana mzuri. Second Chronicles chapter 2 verse Second Chronicles. Chronicles tunaita nini kwa Kiswahili? Mambo ya Nyakati. Wa pili chapter 2 pale verse 3. Verse 3 pale. Suleimani akatuma watu kwa Hiramu mfalme wa Tiro akisema, kama ulivyomtendea baba yangu Daudi na kumletea mielezi ajijengee nyumba ya kukaa, unitendee na mimi. Angalia, Najenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wangu, ili kumfanyia wakfu ya kufukizia mbele zake fukizo la manukato na mkate na wa waonyesho na daima wa daima, na ya sadaka za kuteketezwa za asubuhi na za jioni na za siku za Sabato na za mwezi mpya na za sikukuu zilizoagizwa za Bwana Mungu wetu. Hili ni agizo la milele kwa Israeli. Bwana asifiwe. Huyu ni Suleimani mtoto wa Daudi. Daudi katika maisha yake alitamani kumjengea Mungu hekalu. Na tunakuta ya kwamba Daudi alienda mpaka akanunua shamba kwa fedha zake yeye mwenyewe. Akakataa kupewa bure. Akataka kununua shamba ambalo yeye amegharimika. Na shamba hili sasa alipolinunua, ya kwamba Mungu akamwambia kwamba yeye hatajenga ile nyumba, lakini mwana wake Suleimani yeye ndiye atajenga. Na sasa Daudi wakati wake umeisha. Sasa Suleimani ameingia. Anataka sasa kujenga nyumba. Kwa sababu gani? Baba yake alitamani kujenga nyumba, na yeye sasa anataka afanye kama vile baba yake alivyotaka. Bwana asifiwe. Na huyu mtoto anajua wale watu wote wazuri waliweza kumsaidia baba yake. Alijua marafiki, alijua wale wanasimama na baba yake, alijua wale hawawezi wakasimama na baba yake. Na ndio maana amekuja kwa Hiramu huyu akamwambia, niletee mielezi kama vile ulivyofanyia baba yangu ili nijenge nyumba. Haleluya. Maana lengo lake ni kujenga kile ambacho kilikuwa kinaanzishwa na baba yake. Maana ni mwana. Maana ni mwana. Haleluya. Kama angelikuwa mtumwa, Suleimani angekuja na aseme ya kwamba achaneni na huyo ni mzee, mwacheni, potelea mbali. Sisi tunaanza mambo zetu, tuna mipango yetu, hiki ni kizazi kipya na mambo mapya. Lakini kwa sababu Suleimani alikuwa mwana, mwana alitaka kufanya kile kinachompendeza baba yake. Haleluya. Akaijenge ile nyumba, lakini si kuibomoa, lakini si kuiharibu, lakini si kuiweka kando, lakini akashikamana akaweza kufanya. Haleluya. Tunaweza soma pia Timotheo wa pili 4:9. Timotheo wa pili 4:9. Hawa wote na kuchukulia ni kuonyeshe vile wana walivyo. Na mimi nimeshangaa neno la Bwana sana. Usisikie mtu ana repeat neno ukafikiria litakuja kama lile. Nimeshangaa sana because it is quite different. Tofauti kabisa. Maana kila saa lina ufunuo wake. Timotheo wa pili mlango wa 4 pale mstari wa 9. Jitahidi kuja kwangu upesi, maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike. Kresto amekwenda Galatia, Tito amekwenda Dalmatia. Bwana asifiwe. Jitahidi kuja kwangu upesi, maana Dema aliniacha akaupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike. Ui, wana. Angalia, mtu alikuwa mwana na hawakujua kumbe alikuwa mtumwa. Wacha nikwambie mpendwa, wakati Ingine mtumwa si rahisi uweze kumjua akiwa katikati ya wana, kwa sababu atakaa kama mwana na wafanyikazi ama watumwa. Bwana asifiwe. Tunanena juu ya familia ya kanisa, the church family. So watumwa ambao huwa ndani ya nyumba ya Bwana huwa ni wasumbufu vibaya. Mtu huangalia anasema, sasa Mungu, what happened? Ilikuwaje na huyu sasa? What happened? Niambie huyu ni nini? Mungu ni nini huyu? Maana unajaribu kusort out ndani yake, kwa mawazo, kwa moyo, kwa tabia, unashindwa. Oh, Mungu, what is inside here? Ni nini hii? Wanakoroga. Mwambie mwenzako, lakini si wewe. Mwambie wewe ni mwana. Wa. Number 2. Na mniambie sasa. Utaniambia. Sons are concerned about the house growing in a right way, but a servant or a hireling has no attachment to the house. Sons are concerned about the house growing in a right way, but a hireling has no attachment to the house. Mungu wangu. Bwana asifiwe. Mwana anashughulika na anajali nyumba ikikaa kwa njia ya usalama, lakini mtumwa hajali. Bwana asifiwe. The house is going in the right way. Hii ina maana nini? Labda mwana anaweza sikia kuna mgongano, kuna vita ndani ya nyumba. Labda ni kati ya baba na mama kuna vita, ama ni kati ya baba na mwana mwingine, maana hajazaliwa peke yake. Labda kuna magombano kati ya baba na mtoto mwingine. Yule mwana wa hiyo nyumba atasumbuka. Kwa sababu gani? Anataka ile familia yao ikae na amani. Atajaribu kunenea huyu mtoto wao atulize, atajaribu kutuliza baba ili waweze kuwa na mambo mazuri na amani ndani ya nyumba. Lakini mtumwa atatoka pale nje, ataita na huko nje, ataita majirani, kujeni, kujeni msikie, huku ni kama tusi na huto, kule ni magumi na mateke. Wasikilizeni, sikieni vile walivyo. Sikia, nafikiri mama anamweza baba. Mama, nimesikia duru kutoka kwa baba, nafikiri baba amekaliwa. Anashangilia akiwa nje. Bwana asifiwe. Mtumwa atatoka nje kuita majirani, kujeni muone hivyo kijana, kila kivulana huwa kina ringa ringa hapa, kujeni mkione vile kimelalishwa chini, kimekaliwa sawa sawa, kinanyongwa. Huyo ni mtumwa. Lakini mwana atakuwa pale akisema, woi, nawaomba kuweni na amani, tulia baba, tulia mwana, tulieni, tulieni. Kwa sababu gani? Ako na haja na usalama wa ile familia. Bwana asifiwe. Watumwa ndani ya nyumba ya Bwana hivyo ndivyo hufanya. Wakati vita imezuka, wakati jambo kidogo tu limezuka kwa kanisa, wao ndio wakujulisha, hata wale hawajui. Haya, ati naona mnazubazuba hapa, kwani nyinyi hamjui kile kinaendelea huko? Wapi? Huko Faith Winners. Wajua si hapa, si hapa, tulisema si hapa. Hamjui kile kinaendelea huko Faith Winners, hatujajua. Kumewaka moto. Sasa hiyo maringo yao, vile huwa unaona huyo mchungaji akitembea Hivi kama hajazaliwa huu ulimwengu, sasa tutamuona kumewaka moto. Anashangilia ubaya badala atafute wema na amani, anashangilia. Ataenda kwa watu wasiookoka na waliookoka, na akikuta wa kanisa yao hajui, anamwambia wewe umepoteza bao kama nini, uko kanisani na hakuna kitu unaelewa. Mwambie si wewe, wewe ni mwana, wewe si wewe. Mwambie najua wewe huwezi fanya hivyo. Ni hao. Hao ndio hufanya hivyo. Son is concerned. A son is concerned. A daughter is concerned. Yeye ndiye ataamka akisikia kuna shida. Yeye ataamka akatafute mchungaji uko wapi, akatafute viongozi wako wapi, ili waketi chini watengeneze, waone ile nyumba inakuwa kwa njia inayostahili. Haleluya! Hiyo ndiyo kazi ya wana. Wana ni kuleta umoja, ni kuchangia na kuleta na wale ambao hawajielewi wanawafanya waelewe, wakae vizuri katika familia yao. Maana katika familia kuna wale huwa wako huwa hawawezi kusema no na hawawezi kusema yes. Akiulizwa we unasema nini? Sijui mimi, lolote tu. Na akiulizwa sijui tu, lolote tu. Sasa kama wale, wewe ukiwa mwana mzuri ni kuwashika na kuambia mambo ni hivi, hii nyumba ni yetu, hii familia ni yetu, na tutasimama hivi. Hata kama hujui, sasa jua tunasimama na tunasimama na nyumba yetu na tunasimama na familia yetu ikawe sawa sawa. Haleluya! Hivyo ndivyo mwana hufanya. Hivyo ndivyo mwana hufanya. Mtumwa hashughuliki, ndiye huyo. Angenunuliwa microphone ama kale kakitu huwa kanawekwa na Waislamu, sijui huwa kanaitwa nini, kale kanapeleka sauti mpaka huko. Hao ni speaker. Anaweza tembea akitafuta usiku ili apate sauti afikie wengi iwezekanavyo. Afikie wengi iwezekanavyo. Na ujumbe mbaya. Philippians chapter 2 verse 19 to 23. Wana katika nyumba ya Mungu. Philippians chapter 2 verse 19 to 23. Walakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu, maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakaye naona kweli maandishi yako hapa, atakaye iangalia hali yenu kweli kweli. Sikia huo mstari wa 20. Maana sina mtu mwingine. Huyu amepotea, nasikia mtu anaulizia, muelezee. 2:19. Nifarijiwe mwenye nia moja nami, hali yenu kweli kweli. Sina mtu mwingine aliye na nia moja pamoja nami kama mimi, atakaye angalia hali yenu kweli kweli. Sina. Huyo ni Paulo.
Ni Timotheo peke yake. Na ndio anasema ya kwamba namuita aje kwa upesi, maana ni yeye tu aliye na nia moja na mimi, anaweza nyinyi kuwashughulikia. Alikuwa ananena na kanisa. Bwana asifiwe. Alikuwa ananenea kanisa. Alikuwa anawaambia ni Timotheo tu anaweza waangalia vile mimi naweza waangalia. Lakini mwingine akija hapo anakuja na mambo zake, anakuja na vituko vyake, anakuja na stori zingine ambazo si nia moja kama mimi. Bwana asifiwe. Angalia mwana, angalia mwana anatolewa ushuhuda na baba yake Paulo. Ui. Hebu niulizie huyo jirani yako, mchungaji anaweza kukutolea ushuhuda? Halo? Mchungaji anaweza kukutolea ushuhuda kama vile Paulo alitolea Timotheo ushuhuda? Bwana asifiwe. Ama atasema he, ati ni mama John, ngoja kidogo. Ati ni yule tu. Hey, kwa sababu anajua kama walikuwa watano atabaki mmoja. Atavuruga wote, atabaki mmoja. Bwana asifiwe. Je, labda baba yako anaweza kusema nitumanie fulani aje upesi, kwa sababu ni yeye tu anaweza nisaidia kwa hii. Akiwa hapa mambo ni sawa, akiwa hapa kanisa liko sawa. Anaweza kutoa hivyo, anaweza kusema hivyo kwako. Kama hawezi sema hivyo kwako, ni nini ambacho kiko ndani yako ambacho si sawa? Nisamehe tu, mimi nimetumwa tu na Mungu, nije tu nihubiri. Usinichukie, mimi nimetumwa tu nije nitengeneze. Bwana asifiwe. Nije nisaidie mtu. Bwana asifiwe. Je, kama hawezi sema hivyo kwako, mimi sitaki kusema ushakuwa mtumwa, lakini ulikuwa kwenye njia ya kwenda kuwa mtumwa, lakini huu hujakuwa, sikiza, hujakuwa, lakini ulikuwa umeanza njia. Sasa rudi tu, rudi tu, rudi tu, rudi tu. Haleluya, rudi tu, maana Mungu anakugojea. Bwana asifiwe. Wewe hujakuwa mtumwa, ulikuwa umeanza tu, lakini hiyo tunaelewa, sisi wote ni wanadamu. Bwana asifiwe. Ni kwamba huwa sikai na nyinyi. Ningekuwa nikikaa na nyinyi ndio mtu angesema sijui, lakini sasa sikai nanyi. Huwa nawaelewa, ndio maana nanena na nyinyi. Fourth one, the third one. Sons holds father's heart. Sons holds the father's heart, and the success of their father work as their own. Sons hold father's heart, and the success of their father's work as their own. Wana huchukua moyo wa baba yao na mafanikio ya baba yao kama ni yao wenyewe. Remember, we are talking the church family. Bwana asifiwe. Na pia hii unaiangalia mpaka nyumbani, maana pia sisi ni wana nyumbani. Ujue pia inakuelimisha mpaka nyumbani. Kama hujakuwa ukishirikiana na baba yako nyumbani, uelewe vizuri. Hivi ndivyo Bwana anavyotaka ukakae.
Hallelujah. Yani sons hold father's heart. Wanachukua moyo wa baba yao na mafanikio ya baba yao kana kwamba ni yao wenyewe. Ni mtoto gani unayejua wa familia moja hivi baba yake ameshawahi kununua gari, wakahepa nyumbani, wakatoroka, wakahama, wakakasirika, wakahama, wakaenda? Kunaye unajua? Baba anunue gari, watoto hulikimbilia na wanaingia ndani na wanafurahia, wanaanza kuguzaguza kila mahali kwa sababu wameona ni ya baba yao. Ikiwa ya baba yao ni yao. Na akitoka hapo ataenda akiambia watoto wengine ya kwamba kujeni, baba yangu amenunua gari. Na mtoto mwingine akiguza anamwambia usiguze gari letu, usiguze gari letu, na hajui limetoka pesa ngapi, hajui, na hakushughulika, na hata hajui hizo pesa za tafutwa vipi, lakini ako hapo kulilinda na kusema kwamba usiguze gari letu, maana amefurahia mafanikio ya baba yao. Amefurahi, amejua baba yake akifanikiwa ni yeye amefanikiwa, maana akifanikiwa atakuwa akibebwa na lile gari. Anajua ametoka kutembea mguu. Bwana asifiwe. Lakini mtumwa atatoka nje, aliangalie, aliangalie, aseme sasa huku tutakuwa tukiongea wamenunua magari, sasa lanifaidi na nini mimi kwetu hakuna magari, ni lao. Si mimi watakuwa wakiniacha hapa wanaenda outing peke yao. Mimi anasikia, na mtoto akija kumwambia auntie tumenunuliwa gari, anamwambia kwenda huko tumeona magari. Yeye hafurahii, hafurahii, maana yeye ni mtumwa. Wale wana hata kama wameziona zote barabarani, wanajua hizo zote ziko barabarani si zao, lakini lao ni hili ambalo limefika. Haleluya! Hiyo ndio mafanikio yao na wanafurahia. Lakini mtumwa anakasirika, anakasirika mafanikio ya baba yao. Aende tu akute baba yao asubuhi, aingie tu kwa nyumba asubuhi akute mayai mezani. Ndio maana tunaambiwa tutoe tithe. Kila saa tithe, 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 toa, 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 toa. Kumbe ni mayai. Kumbe ni mayai. Mimi hata sili, mimi hata mayai huona mara moja kwa mwezi. Lakini kila nikiingia mayai, chapati, nyama kwa baba yake. Lakini mimi na anasema hapo sitoi. Sitoi. Ili aendelee kula mayai. Ili aendelee kula nyama. Angalia vazi. Ulize uone. Kila siku vazi. Zile za kitenge. Zile. Na pesa nyingi. Na sisi tuendelee kutoa. Tuendelee tu kutoa, waendelee kuvaa. Hakuna. Huyo ni mtumwa. Hivyo ndivyo huwa wanasumbuka ndani ya mioyo yao. Nimewaambia vile huwa wanasumbuka, wewe haujui kwa sababu wewe si mtumwa. Mimi nimekwambia vile watumwa huwa wanasumbuka. Huwa wanasumbuka hivyo. Hivyo. Hawafurahii. Hawafurahii. Akiona kiatu anasema, hicho hata kinakaa kama nyoka. Hata si smart. Hicho kiatu kinakaa hivi, wewe huoni kinakaa kama nyoka? Hafurahii. Kimeinuka juu kama nyoka, lakini mwana anaangalia anasema, that's my dad. That's my dad. Yes, that's my dad. Huh? Anaona Very smart. I'm proud of my mother. Wewe unaweza kufurahia mama yako anapokuja na vitabu viraka vimekonga konga huko. Unaweza. Let us be genuine. Let us be genuine. Niliona siku moja, nimeona hapa mama ametoka bara, amekuja harusi ya msichana. Anashindwa na kwenda kwa harusi kutokezea mbele za watu kwa sababu ya mavazi. Na watoto hawajamnunulia vazi la kwenda kwa harusi. Sasa mama akijaribu kutoka kwa nyumba anasikia aibu, maana wale wako nje, maids wako nje, marafiki wale wameitwa, wameng'ara. Sasa mama akitaka kutoka nje anashindwa, anasema sasa mimi nitaendaje na hii nguo? Wakachelewa kwa harusi sana. Na nikaambiwa, I was just believing, mimi si harusi ya kwangu, hata sikujua. Lakini mimi nikaambiwa ati huyo mama, nikasema hebu wewe una pesa ngapi hapa na wewe una ngapi? Leta. Na nitoa zile tuko nazo. Leta tukimbie tulete nguo, na huyo mama anunue nguo ambaye ataweza kutoka nayo. Huyo mama alizaa. Huyo ni mzazi. Huyo ni mzazi, hata kama si mzazi wangu, ni mzazi. Wewe unafurahia kufanya harusi ya kwamba mamako amekuja. Unataka kufanya harusi, unataka kumuita kwa party na kiatu imekukua mdomo. Na unataka mchungaji aje aombee hiyo party, aombee hiyo event. Unataka birthday ije iombewe. Unataka we unataka aje kama amegeuza kona kwa sababu ameigeuza upside down, imefunikwa na hapo inainuka kidogo, na sasa watu wanaona hapa imeraruka. Mwana mtumwa hivyo ndivyo hukaa. Na after that nikaendea kwa hao maharusi, are you really? Nyinyi ni watoto kabisa wa huyu mama, and you can do that. Nyinyi mwataka hili vazi umenunua ni la pesa ngapi? 30,000 ni ya pesa ngapi? Ulikosa hivi just only 5 shillings, 500 shillings kununulia mama yako linda